Ukweli ni huu hapa, Mungu hata leo anazungumza, lakini watu wengi wameshindwa kupambanua sauti yake. Sio kwamba hawaisikii, no. Yaani wanaisikia lakini hawajui kama ni Mungu anasema. Kwa maana nyingine wameshindwa kupambanua. Ngoja nikupe mfano. Ni mara ngapi umejikuta labda ghafla jicho lako la kushoto au kulia linacheza cheza? Ni mara ngapi labda umejikuta mikono yako inawasha kabla hujapokea mshahara? Ni mara ngapi ambapo uliamka tu ghafla miguu yako imevimba? Ni mara ngapi ambapo ghafla kichwa chako kilikuwa kizito na hujui sababu ni ipi? Ni mara ngapi kidole chako cha pete uliamka kimevimba au kinauma bila sababu ya msingi? Ni mara ngapi ulijikuta tu umekosa amani na hujui amani imetoka wapi? Ile amani kwa nini imepotea? Ni mara ngapi uliamka tu asubuhi unajihisi furaha? Hizi zote ni lugha za kiroho ambazo Mungu huzitumia kusema na watu. Lakini nataka nikwambie, ulielewa maana yake ni nini? Ukuelewa kwa sababu ulishindwa kupambanua. Sio kwamba Mungu hasemi. Mungu anasema. Apart from kusema kwa maono, kwa sauti, kwa ndoto, bado anaweza kusema kupitia mwili wako. Sasa kama hujasikiliza, kuna video nimezungumza namna 10 nimeweka YouTube. Kama unahitaji link unaweza ukacomment hapo chini nikutumie. Ni video ndefu kidogo, ni kama dakika 50. Nimefundisha namna gani Mungu anaweza kusema na wewe kupitia mwili wako. Na hizi njia sometimes hata sisi watumishi tunazitumia kujua una shida ipi, kwamba unaumwa labda tumbo, maana yake we can know that. Sometimes unatuambia tu nimeamka kidole kimevimba, Roho wa Mungu ananisaidia hapo hapo. Okay? So karibu sana, unaweza ukafollow account hii na Mungu akubariki sana.